Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Haya, tuanze na Devota kama ulielewa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dakika mbili tatu, kwa hiyo muende moja kwa moja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga hoja ya Mheshimiwa Lwakatare kuhusu namna hati hizi zinavyofutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo maeneo tunaelewa kabisa ardhi ina direct impact kwa wananchi.
Hoja yake sio zinavyofutwa tena. Ndio maana nikasema mnaposimama ni vizuri mwe mmemsikiliza.
Hoja yake ni kwamba
Yaani kama nimemuelewa vizuri, kwenye kufuta, kwenye kufanya ni kote ameridhika. Yeye issue yake ni ile ardhi inapoanza kugawanywa, nyingine inaeleweka, kipande kingine haieleweki vizuri. Kitu kama hicho ndio hoja yake. Kwa hiyo tusitoke nje tukaanza tena kujadili mambo ambayo hayapo mezani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lipo kwenye transparency wakati ardhi inavyofutwa, kibali kinapofutwa cha ardhi. Sasa utoaji wa ardhi,
Hapana, ni reallocation. Kwenye reallocation kama hujaelewa basi nitakukalisha chini.
najenga hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapana, yani kwenye kugawa pale ndo labda Lwakatare, hebu simama tena bwana, tuwekee vizuri. Hoja ni nini Lwakatare? Eleza tena. Si nia yangu kuficha chochote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umeiweka vizuri.
Nia yangu tuelewane tunajadili nini na tunajifocus hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umeiweka vizuri kwamba hoja hapa ambayo inapaswa kujadiliwa ni kwamba zimeshafutwa kama ulivyoeleza, hati imefutwa na huyo bwana amefidiwa. Sasa katika heka 100,000, 50,000 wamepewa wanakijiji waliokuwa pale kwa utaratibu ambao utawekwa. 50,000 bado zinalai haido. Ninachotaka kufahamu na nimeomba wenzangu waweze kuchangia kuniunga mkono, hii 50 mekanizmu yake katika hali ya transparency ikoje?
Na kabla ya hapo waziri alikuwa, ndio nikasema mnajadili nini? Kabla ya hapo waziri alikuwa amesema kwamba mgawanyo wa ardhi hiyo mapendekezo yake yanatoka kwenu halmashauri. Sasa sijui kama halmashauri itakuwa imetoa mapendekezo ya 50, halafu 50 ikaacha. Sasa ikiacha basi serikali itaona nini cha kufanya na kadhalika. Lakini kama kuna mjadala tunaendelea, mimi nadhani tumpe waziri alafu tumrudishie mtoa hoja ili afunge tu hoja yake kwa kweli. Mheshimiwa Waziri, bado Lwakatare, umsikize waziri kwanza alafu ndio utafunga hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuwahakikishia kwamba hakuna mtu anayeonewa katika zoezi zima la ubatilishaji wa mashamba. Yako mashamba ambayo wilaya mmeamua, kamishna ameamua, mimi nimeamua, yameenda ofisi ya rais, yamegonga mwamba, kwa sababu naye ana legal office inayomshauri, naye ana utaratibu, sio kwamba anaamua tu mara moja anatekeleza yale anayoandika mimi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tufuate utaratibu. Kama kuna mtu amekosewa ni mahakamani tu ili haki yake itendeke. Lakini hili Mheshimiwa Lwakatare, tumekuwa shirikishi sana sana. Leo kwa mfano Devota, Mheshimiwa Devota angekuwa wa kwanza kuniunga mkono. Yako mashamba yamefutwa Kilosa, wewe unajua, na Mvomero mengi. Watu wenu kule walikuwa wanataka kugawana. Wiki iliyopita unajua nimechukua timu ya makamishna wasaidizi 15 nimewaacha mkoa wa Morogoro ili washirikiane na viongozi namna ya kupanga yale. Wale maskini waliokuwa kwenye mashamba wamekosa haki yao kwa sababu wenyewe kwa wenyewe wameshindana. Kwa hiyo uko utaratibu shirikishi. Ikishindikana Mheshimiwa Lwakatare, na sisi tuna macho tunaona, huwa tunaingilia. Kama tukiona kwamba kuna njia ambayo si sahihi kama ya Kilosa, wako watu wanajimegea megea Kenya, sisi wenyewe tunakwenda huko, tunawasoma na tunawahakiki wale watu waliopo pale maskini wanaostahili kupata ile ardhi, tunawagawia ile ardhi. Kama ikibaki nyingine tunaweka land bank. Huo ndio utaratibu. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shirikishi sana sana ugawaji wa ardhi, kwa sababu hakuna ardhi inayofutwa bila kuwa na sababu. Kwa hiyo sisi tunafuata ile sababu, lazima na wenyewe wanafaidike.
Mheshimiwa Lwakatare, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru waziri na pia kupitia meza yako, kwa sababu mwanzo kabisa ulivyoingilia kati ulieleza one of the approach au mechanism ambayo inapaswa kutumika kwamba ni shirikishi na ni kuanzia kule chini. Na naamini kuna watu walikuwa hawajui kama hilo swala approach yake ni hiyo, na waziri amejadililia kwamba kuna utaratibu na utaratibu ni shirikishi. Maana yake kuanzia leo kupitia bunge hili tunaanza kufahamu kwamba wale wanaojitutumwaga wanaambia wananchi, hebu kila mmoja akajigawie huko, kila mmoja akakamata kipande yake. Maana yake hao ndio watapambana na mabausa. Na kushukuru kwa ufafanuzi wako Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Lwakatare. Na nyongeza tu ni kwamba mambo haya sio kwamba ni mepesi hivyo. Hata wilaya wakiambiwa haya jamani, sasa shamba hilo wagaieni hekta hizi, wagaieni wananchi. Ninyi wote mnajua watu wataanza kuwapa shangazi zao, wajomba zao, nani nani na zao hivi. Jamani, mambo haya hatuyajui. Kwa hiyo tatizo sio wizara au serikali kuu au yani, haya mambo yanataka usimamizi wa karibu na watu waache greed, ulafi. Utaona majina pale kumbe ni kwani viwanja vinavyopimwa mijini huko kila siku nasema si bwana ardhi wamejigaia si na nani, inakujaje hii? Ametumwa na serikali afanye hivyo. Kwa hiyo ni tabia fulani ambayo lazima iendelee kukemewa na serikali iendelee kuwa na macho zaidi kwenye process. Lakini process yenyewe ukiitazama ni process yenye afya, ni process nzuri tu. Mshauri waziri. Lakini waziri kivuli pia kwa hayo mengine kama unayokuzungumza, si waziri kasema yupo, mnanong'ona kule. Hayo mengine hayo mnanong'ona kule, mnaelewana kule. Lakini ukileta hapa kwa Ndugai hapa, kesho itakuwa kesi kubwa, wamejadili jambo ambalo liko mahakamani, inakuwa ni jambo itakuwa halijatuweka mahali pazuri. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na kwa ustaarabu huo basi sasa tunaendelea. Mheshimiwa Bashe,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza tu nimshukuru waziri, 200 zile umeshatuletea za kupima mji wa Nzega. Kwa hiyo tutaomba zingine, tunakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nimuombe Mheshimiwa Waziri atupe commitment. Serikali kwa kufahamu thamani ya ardhi, tuna zile ardhi za vijiji ambazo zinasimamiwa na hati za mila, zinaitwa za kimila, zinazosimamiwa na sheria ya namba 5 ya mwaka 99, section 23. Lakini wakati huo huo tunayo sheria ya namba 4 ya ardhi inayosimamia zile zinazoitwa ardhi za mijini ambazo zinasajiliwa chini ya sheria ya usajili wa hati sura namba 334. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni moja. Hati za kimila zina weakness, hazikubaliwi kwenye financial institution na hazitambuliki. Na lile jina kimila lina negative connotation, like kienyeji yenyeji hivi, na ile hati mtu akipewa lifespan yake ni miaka 5.
kama kienyeji yenyeji.
Hoja yangu ni moja, kwa nini serikali isiamue kufanya harmonization ya hizi sheria tatu ili na zile hati za kimila zibadilishwe jina kutokana na lile neno kimila, badala ya kusainiwa kule chini isainiwe na kamishna wa ardhi na ziwe zina muda mrefu wa uhai, ili watu wetu kule vijijini wakipata zile hati waweze kuzitumia kwa ajili ya kuwa bankable, kwa sababu sasa hivi financial institution haizitambui. Hoja yangu ni kuiomba serikali na waziri atupe commitment kuleta mabadiliko ya sheria ya vijiji namba 5, kuleta mabadiliko ya sheria ya ardhi namba 4, sheria ya usajili sura namba 334 ili kuweza kuakomodate hati za kimila. Nashukuru. Hiyo tu ndio ombi langu kwa waziri.
Asante. Ni pendekezo Mheshimiwa Waziri, pendekezo hilo ufafanuzi wake.
Nashukuru kwa ushauri wake Mheshimiwa Bashe. Sisi tumeliona hilo, lakini tunataka tuanzie mbali kidogo lilikotoka. Hili jambo lilianzia kwenye sera ya mwaka 95 ya ardhi. Kwa hiyo atupe ruksa tuanze kwanza kwenye sera, maana sasa hivi ndio tunakamilisha kamilisha hivi, halafu baadaye sera ndio inaweza kufikiria lakini ni jambo jema. Na kinachokwaza, kwa sababu niliongea naye hata jana, kinachokwaza kidogo, kama wewe una hati ya kimila, benki wanaweza kukupa mkopo, mikopo inatolewa, lakini benki sasa wanapotaka kuuza hilo shamba lako kwa hati ya kimila, sheria imewabana kwamba lazima kwanza wauzie family members au wale wanakijiji wa pale.
Sasa unapataje wanakijiji ambao wana uwezo wa kununua hiyo na kurudisha hela benki kwa hati ya kimila, tofauti na hizi hati za miaka 99? Kwa hiyo lakini wenye fursa nyingine wanaotaka ekari zaidi ya 50 wanaomba kibali kwa rais, wanamilikishwa kwa hati za miaka 99 kwenye maeneo hayo ya vijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimuombe Mheshimiwa Bashe tupate mawazo yake, tupeleke kwenye marekebisho ya sera kwanza, alafu sera inaweza ikafikiria, kwa sababu sera ni shirikishi. Tupate mawazo ya Mheshimiwa Bashe na wananchi wengine.
Asante sana, asante sana. Julius Karanga.
Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru kwa maelezo, sina tatizo na hilo, lakini hawa watu ni watu wenye nguvu sana ya fedha. Kwa hiyo wamecontrol kuanzia kule chini kwenye maafisa wa ardhi, wamekulu na baadhi ya watu pamoja na wanasiasa na watu wengine kule chini. Kwa hiyo ukisubiri sana taarifa hizo upande chini, ni ngumu sana mwananchi wa kawaida ajue kwamba eneo hili limekopewa. Kwa hiyo nataka angalau wizara ingeweka hata kama ni pilot areas, angalau wenyewe watafute utaratibu wa kuzifuatilia mashamba baadhi moja baada ya nyingine, kuangalia iliyoendelezwa na kadhalika. Lakini kusema tu halmashauri, kule halmashauri wametudhibiti sana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wataalamu wale hawafanyi hizo kazi kwa sababu wana mahusiano nao.
Asante sana Julius, asante sana. Guillotine sasa.
Fungu 48 shilingi bilioni 33 milioni 155 laki 487.
Tafadhali. Endeleeni na spidi hiyo hiyo ili ya kwamba tuwapatie bajeti hii kwa mwaka wa fedha 2000. Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Na nakushukuru sana. Sasa wajibu wangu ni kuwahoji waheshimiwa wabunge. Wajibu wangu ni kuwahoji sasa wale mnaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri ya kwamba tuwapatie bajeti hii kwa mwaka wa fedha 2019 na 20 waseme ndio.
Ndiyo.
Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote naomba nikushukuruni sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, watendaji wote wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Ni kazi nzuri sana. Endeleeni na spidi hiyo hiyo. Tunajua bajeti ya mwaka huu imepungua kidogo, sio kama mwaka jana hasa ya maendeleo, lakini tunaamini mtajitahidi kwa malengo tulionayo ya safari hii kufanya kazi nzuri zaidi hata kuliko tunakotoka, na kama mnavyojua tunawaaminia. Mambo ya ardhi ndio msingi wa kila jambo, ndio msingi wa kila kitu. Tunawapongeza sana, tunawatakia kila la heri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.